Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Na ukiukwaji mkubwa wa sheria, taratibu na kanuni uliofanywa na wasimamizi wa uchaguzi katika majimbo na kata mbalimbali nchini Tanzania. Hivyo kupelekea zoezi zima la uteuzi kugubikwa na vitendo vya uporaji wa fomu, unyang'anyi wa fomu, kuzuia wagombea kurudisha fomu, wasimamizi kutowapokea, lakini pia wasimamizi kutotoa fomu za kupinga au kukata rufaa kwa maamuzi waliyofanya ya kutoteua baadhi ya wagombea, na vile vile kwa wagombea ambao wameteuliwa kukosa fomu za kuweka mapingamizi halali ya kuwapinga wale ambao wameteuliwa kugombea nafasi hizo. Sasa usuli wa jambo hili ni mkubwa, haukuanza jana wakati wa uteuzi. Nyinyi waandishi wa habari ni mashahidi, tumewaita hapa mara mbili tukizungumzia wagombea wetu kukatwa mapanga, kutekwa, kupigwa kabla hata ya zoezi la uteuzi kufikia hatua iliyofikia jana. Mtakumbuka wagombea wetu jimbo la Ruangwa wawili, mmoja alipigwa akaumizwa na mpaka sasa yuko hospitalini akipatiwa matibabu, na ndiye aliyeteuliwa kugombea jimbo la Ruangwa ambalo jimbo anatoka waziri mkuu aliyemaliza muda wake Kassim Majaliwa, na ambaye jana wametangaza amepita bila kupingwa. Imefanyika kwa hila kwa sababu mgombea wetu alipigwa akatekwa na akaja kutupwa Mkuranga, mbali kabisa na sehemu ambayo alikuwa ame. Kwa hiyo hivyo ni vitendo vya wasimamizi wa uchaguzi. Lakini katika hiyo yote sisi kama chama na mimi kama meneja kampeni nilikuwa hapa toka usiku wa manane mpaka jana usiku wa manane tena, na wakati huo wote tulikuwa tunawasiliana na ofisi ndogo ya tume, na tumepeleka jana hiyo hiyo malalamiko yetu kwa maandishi na yamepokelewa kabla ya saa 9:30 mchana, na kuna evidence. Na uzuri ni kwamba wakurugenzi wa tume ya uchaguzi walikuwa wanawapigia hawa wakurugenzi na wanatuambia tumewapigia hawapokei simu, tumewapigia wanapokea simu, wanasema mgombea aende. Mfano mgombea wa Morogoro nimempigia simu mimi mwenyewe, mgombea mkurugenzi ananiambia mwambie huyo aje, namwambia haya, nampigia simu, naunganisha simu mbili, unamwambia nenda, anakwambia niko mlangoni nimezuiwa na mabaunsa. Sasa hizi ni hila za wazi.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.